Naomba utanisomea msomaji wangu mzuri. Hii ni kama inanichelewesha. Msomaji wangu mzuri, naomba ukae tayari. Ayubu 1, nitakwambia mwanangu, nitakwambia usiogope. Nitakwambia. Ayubu 1:6-12.
Ayubu 1:6-12. Neno la Bwana na mstari wa 6.
Ayubu 1 mstari wa 6 mpaka wa 12.
Neno la Bwana linasema, ilikuwa siku moja
Neno la Bwana linasema, ilikuwa siku moja
ambayo hao wana wa Mungu
ambao hao wana wa Mungu
walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
walienda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda
Shetani naye akaenda kati yao.
kati yao.
Mwambie jirani yako, shetani huwa anakaa katikati ya watu. Hao wamejihudhurisha, hao wamekaa sehemu moja, hao wanahitaji kujua neno, hao wako kwenye mjadala ambao wa kulitafakari neno, na shetani naye akajihudhurisha.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, natoka katika kuzunguka
natoka katika kuzunguka zunguka duniani
duniani na katika kutembea huko
na katika kutembea huko na huko huko.
na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
umemwangalia huyo mtumishi wangu
umemwangalia huyo mtumishi wangu nani?
Ayubu?
Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Hapana aliye kama wapi?
Yeye duniani. Duniani.
Mbinguni.
Hapana.
Wapi?
Duniani.
Duniani.
Mtu mkamilifu
Mtu mkamilifu. Namba 1.
na mwelekevu,
Namba 2.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Namba 3. Namba 4.
Ndipo Shetani
Ndipo Shetani akamjibu.
akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu humcha Bwana Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote unavyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo.
Nyosha. Amesema fanya nini?
Nyosha mkono wako,
Aliyesema anyoshe mkono nini? Mungu anamwambia nani?
Shetani, mkono wako,
Anyoshe nini? Aguse nini?
mali zake, mali,
Mali. Sema mali. Kuna watu mioyo yao imeshikamana na mali zao. Nisikilize, tutaenda vizuri. Mungu akamwambia nyosha mikono, gusa mali.
naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanao
Basi hapo mstari wa ngapi umefika?
13.
Ni 3:12. Kichwa cha somo kinasema hivi. Andika vizuri, nisikilize. Mambo muhimu ili Mungu aweze kukulinda sisi pamoja na mazingira yetu. Mambo muhimu ili Mungu aweze kutulinda sisi pamoja na mazingira yetu. Hapa tunaona shetani huwa anaondoa ulinzi wako. Sema shetani huwa anaondoa ulinzi, ila Mungu anaweka nini? Tanielewa tu kidogo. Shetani huwa anaondoa ulinzi wako. Shetani Ninataka unielewe sawa sawa. Ikiwezekana ili somo kwa sababu ni kubwa kidogo nitaliendeleza wiki ijayo, lakini nataka unielewe. Huyu ni Ayubu, ana mali, ana fedha, ana mke, ana majengo, lakini shetani na yeye yupo katikati ya Ayubu. Mungu akitaka kupima moyo wako atakwenda kwenye mali zako. Mungu akitaka kupima moyo wako atakwenda kwa mume wako. Mungu akitaka kupima moyo wako atakwenda kwa mke wako. Mungu akitaka kupima moyo wako atakwenda kwa watoto wako. Mungu akitaka kupima moyo wako atakwenda kupima kile unachokitegemea. Mwambie jirani yako, unategemea nini wewe? Wakati niko kwenye maombi, angalia Mungu ananipa hili somo kubwa sana, nina mapana. Mungu anataka moyo wa Ayubu. Mungu anataka kae na Ayubu. Mungu anataka urafiki na Ayubu, lakini angalia na shetani naye anataka urafiki na nani? Na Ayubu. Na hakutaka tu urafiki. Hakutaka tu urafiki. Alitaka aondoe ulinzi kwa Ayubu. Mungu amemwekea ulinzi, lakini shetani alitaka kuondoa ulinzi kwa Ayubu. Mwambie jirani yako, utamuelewa tu mchungaji. Shetani huwa anaondoa ulinzi wako. Lazima uelewe. Ukiona shetani akujadili, ujue wewe ni wake. Nani kanielewa kidogo? Ukiona shetani akujadili, kuna watu wakijadiliwa na shetani wanalia. Kuna watu wakijadiliwa na shetani wanamwacha Yesu. Kuna watu wakijadiliwa na shetani wanasema Mungu ameniacha. Ukiona shetani akujadili, ujue wewe ni wa kwake. Nimesema ujue una kitu. Sasa shetani atajadili mtu mpaka lini? Ukiona shetani akujadili, ukiona shetani hajakukalia vikao, ukiona shetani hajakutafuta, ujue wewe ni wa kwake. Nataka nikuondolee ile hali ya kwamba nateseka, nataka kufa, mimi nimeachwa, mimi sieleweki. Ukiona shetani hajakugusa, ujue wewe ni wa kwake.
Amina.
Naongea na mtu mmoja?
Amen.
Naongea na mtu mmoja?
Amen.
Shetani akikutafuta akakukosa, ataenda kwenye mali zako. Nimesema shetani akikutafuta akakukosa. Angalia shetani alipomtafuta Ayubu, alivyomkosa alienda kwenye nini? Rudia pale. Rudia pale. Nenda pale kwenye mali. Shetani alipomtafuta Ayubu, Ayubu ni mcha Mungu. Tumeona kwanza ana CV ngapi? Alikuwa na CV ngapi? Ayubu alikuwa na CV ngapi nzuri sana? Tumeona ya kwanza mwenye haki, ya pili mcha Mungu, ya tatu mwaminifu. Ya kanisani, naenda kanisani lakini mbona haya majaribu hayaniachii? Naenda kanisani mbona nalala njaa? Naenda kanisani mbona mwanaume kanikimbia? Mwangalie jirani yako, mwambie kwa nini uende kanisani alafu uumwe? Sinakuuliza, kwa nini unaenda kanisani alafu unaumwa? Ungekuwa huyu basi wewe ni malaika. Lakini kwa nini unaumwa? Umetoa sana. Hata kanisa umejenga. Mbona unadaiwa na benki? Mbona una mikoba, vikoba? Mbona umekuja kuchukua hadi kabati? Hayo maswali.
Hello? Naongea na watu wanaonielewa wanielewa. Mwenye haki. Nasema mbona nimefiwa? Mimi unajua nilifiwa kaka alafu nikafiwa baba. Nisema Mungu ni nini? Alafu niko kwenye semina alafu nimefunga. Mungu akaniambia nishukuru kwa kila. Kumbe neno linaweza likawa la mwingine lakini sio la kwako. Kumbe ni nyepesi kumtamkia mwenzako lakini sio la kwako. Ni rahisi kusoma maisha ya Ayubu lakini ni ngumu kusoma maisha yako. Nimwambia Mungu, niko kwenye semina. Kwa nini kaka yangu afe, mdogo wangu afe na baba afe? Alafu nimefunga, alafu naomba, alafu mimi ni mcha Mungu. Unajua kuna watu hawatendi dhambi lakini wanapita kwenye majaribu. Alafu wakipita kwenye majaribu wanasema huyu Mungu hayupo. Naandika arabia kumshtaki Mungu. Wangapi wameandika arabia kumshtaki Mungu? Mmenyamaza, mpo. Mpo Bwana, tusidanganyane. Halo? Anasema mimi nimekuwa sitendi dhambi kabisa, sizini mchungaji, yaani mimi ni mtakatifu kweli. Lakini kwa nini napitia haya? Kwa nini naishi maisha haya? Kwa nini nadaiwa kodi mimi? Kwa nini watoto wangu wameshindwa kwenda shule na mimi ni mcha Mungu? Angalia Ayubu ni mcha Mungu. Halo? Ni nini? Alafu mwenye nini? Alafu mwenye nini? Si usome baba. Nataka hapo. Unajua kuna watu wanajiuliza maswali hawana majibu. Kuna watu wanajiuliza, wanatamani kumkimbia huyo Mungu, na ukienda kule unakukamata.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Hakuna, yani hakuna mtu yoyote aliye kama yeye Hebu imagine huku duniani kote, yaani wewe ndio uwe Ibrahimu.
Duniani. Mtu.
Hakuna anayemlingana kwa utakatifu, hakuna anayemlingana kwa kutoa, hakuna anayemlingana kwa kuomba, hakuna anayemlingana kwa kwenda kanisani, hakuna duniani. Najua ni rahisi kusoma eh? Kila kitu kinahitaji utafakari.
Amina.
Hakuna. Yaani Mungu anajivunia huyu mtu. Yaani Mungu akimwangalia anasema hili ni jembe.
Amina.
Mungu akimwangalia anasema wow, CV zote anazo.
Amen. Mtu mwelekevu,
Mnyenyekevu,
mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu.
mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Lakini angalia, ilimzuia kwenda kwa Ayubu.
Hapana.
Kwa nini alienda? Kwa nini alienda kwa Ayubu?
Alikwenda ni ndugu yake.
Nikichukua hiyo simu nitaiuza, nitaichukua nitaiweka madhabahuni. Umesikia? Mwenye simu azime. Mwenye kuepukana na uovu, atendi maovu, ni mtu safi, lakini shetani yupo katikati ya nyumba yake. Lakini shetani ameweka kigoda. Inawezekana umekuja hapa unatamani kujiua, unatamani useme ngoja niwahi mbinguni. Hautaenda mbinguni, utaenda wapi? Mbinguni pale. Halo? Mimi naongea na mtu mmoja. Inawezekana ibada ni ya mtu mmoja mwenye kuepukana na, lakini napata shida. Kwa nini shetani akaenda akakaa pale? Na kukaa tu, akachukua watoto, akachukua mali, mke akamkataa, magonjwa yakamwandama. Unajua kuna watu wanaumwa halafu wanajiuliza ya kwamba tumetenda dhambi gani? Na wapata ushuhuda, miaka 6 sitembei, nimefeli pingili, najua kuvalishwa pampers za wakubwa na zijua, Mwambie jirani yako ishaiona ni kubwa namna hiyo. Kwa nini unavalishwa Pampers? Ili usikojoe au usijinyee, si ndio maana yake? Ako kaesta hapo, si umekavalisha Pampers? Au kako hivyo? Kwa nini umekavalisha? Ili kasifanye nini? Kasikukojole. Baba hapa alikuwa amekabeba. Ni msafi. Niambie sasa, mtoto umembeba, ananuka mikojo, ananuka mavi. Ni wa kwako, lakini kwa nini unaangalia pembeni? Maana hali ya hewa imechafuka. Sasa mimi nililala chini miaka 6, sitembei, sigeuki, sitambai. Na niona saizi narukaruka. Kuna mtu anasema mimi nataka kufa, haya mapito bora nife tu. Ukifa wanazaliwa wengine. Tena ukifa na pilau tunapika. Ukifa unaona hayo makuku na kanga na sungura zinachinjwa siku hiyo hiyo kwenye msiba. Mtu anakwambia nipe hilo paja kubwa, alafu mwenyewe aliyekuwa anatafuta ameshafa. Mwambie jirani yako acha kujifyatua wewe. Wewe unajiona mwenye shida kuliko Ayubu wewe. Bwana Yesu atusaidie. Yaani Ayubu watoto wote wakafa 10. Haijaishia hapo, alikuwa ni mtu mfugaji. Nikiongea huyu Masai ananielewa. Mfugaji anaweza akafa, akaumwa, akafa na mbuzi ziko pale. Hatoi. Halo. Mwambie jirani yako, ni lini umekunywa supu wewe ya kuku? Na wewe ni mfugaji. Huyu eti mama alipojifungua umechinja mbuzi ngapi? Kamoja. Kakondoo kamoja. Kwa nini kamoja? Unaangalia isiishi. Mfugaji ni hatari. Mwingine alikuwa na ng'ombe 500. Nikamwambia jamani, si kijiji kizima. Akasema mchungaji niache tu. Niache. Siku namuombea. Naambia sasa, hebu toa hapo sadaka nimfungue huyu mama na garagara na mapepo. Anasema nina 2000 tu. Ana mbuzi karibu 100. Anaenda kupanda gari kurudi Mwita. Nikamwambia cheza na mfugaji wewe. Akikuta mmoja imepungua wewe, utapigwa mpaka ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na kondoo 5,000, ng'ombe 5,000, mbuzi 5,000, ngamia 5,000 na mambo mengine, lakini vyote vikaondoka tena kwa wakati mmoja. Ni mcha Mungu, ni mnyenyekevu, ni mwenye haki, lakini vitu vimefanya nini? Vimeondoka. Bado Mungu anamwangalia. Nimeondoa mali. Mimi nilipotafakari nikisoma neno, sio shetani aliondoa, ni Mungu alikuwa anaondoa. Nani anajua ni Mungu alikuwa anaondoa, sio shetani? Wawili tu. Ni Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alitaka moyo wa Ayubu, hakutaka vitu vya Ayubu. Na ili ampate Ayubu, alianza akatoa mali ili ampime moyo wake, kama je, bado ataendelea kumtumikia huyu Mungu au atamkana Mungu. Unajua kilichotokea? Mali zimeondoka. Zilipoondoka, Ayubu akapigwa magonjwa. Bado shetani anafuatilia. Shetani anamjadala na Mungu. Wanaongea, anamwambia vipi? Ulimuona kamanda huko Ayubu? Sasa kwenye Ayubu toa, weka wewe. Kamanda aneti akasema nimemuona, lakini umemzingira. Sema nimemzingira. Akamwambia Mungu, akamwambia hivi, nenda kaguse mali zake, lakini usimguse yeye. Ukiona mali zimeguswa, anayetafuta ni nani? Ukiona mtoto anaumwa, anayetafuta ni nani? Ukiona uchumi umekufa, anayetafuta ni nani? Hata kulalamika. Mimi nilipoumwa nikamwambia Mungu, ugonjwa namna hii.
Tanzania ni misheni. Halo? Unajua wakati boma limekaa linajadili jinsi itakavyotibiwa, wakikaa mchango unaotoka ni 5,000 kwa watu wa wengine ambao wako mpaka Marekani, inatolewa 5,000. Nikamwambia mama, kwa namna hii acha nife au nipone. Sitaki kuona tena vikao vya boma hapa. Milioni 100 watu wanatoa 5,000. Hivi itafika lini? Halo? Nikamwambia Mungu, kuna mawili, aidha nife au nipone. Mungu akaniambia ingia kwenye maombi siku 8 bila kula wala kunywa. Sasa nilikuwa nishajikatia tamaa, ni kama Ayubu. Ayubu haikuishia kwenye mali zimeondoka, watoto wakafa, haikuishia watoto kufa, bado kilichotokea akaumwa, akaoza, mwili unanuka.
Na wewe.
Hao wanaochomelea wanatusumbua sana. Bwana Yesu atusaidie. Ananuka. Wakati ananuka, mwanamke akaja akamwambia, wewe baba, huyo Mungu wako anakusaidia nini kama wewe unavyokusiaki? Umeokoka leo, na huyo Mungu wako ana nini? Amekusaidia nini? Mbona unatulilia shida? Ni marufuku kwenda kumlilia mtu ambaye hajaokoka shida. Na kanisa liseme amina. Wewe ni barua, watu wanakutegemea wewe. Wewe uliyeokoka unaonekana wewe ndio umekuwa kama nani? Halo, kama Yusufu kwenye familia. Mtu aliyeokoka umekuwa mzao wa kwanza kwenye boma lenu. Mzao wa kwanza kwenye wokovu, sio mzao wa kwanza kwenye mali. Kwa hiyo hata unapotembea kwenye familia yenu, onesha ujasiri, muoneshe Yesu uliye naye. Hata kama ulilala njaa, usianze kuombaomba robo unga. Kamtukanisha sana Mungu. Ayubu mke wake akainuka akasema, huyo Mungu wako amekusaidia nini? Kama watoto wameondoka, mali zimeondoka, wewe ni mgonjwa, hebu mkane ufe. Ayubu akasema, wasomaji wa Biblia, Ayubu akasema, umekuwa mwanamke mpumbavu.
Mwanamke mpumbavu.
Leo wanawake wapumbavu wako wengi sana wanaomsaidia huyu mama aliongea haya maneno. Akiona mateso yamekuja kwenye familia, akiona shida zimekuja kwenye familia, akiona amelala njaa mara moja, anasema huyo Yesu wako anakusaidia nini? Akiona mchungaji pengine amefukuzwa kodi, anasema hey, kama ni mchungaji, je, sisi washirika? Ui. Sema ui. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke hakupata ujasiri, mwanamke hakumlinda. Biblia inasema mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Leo maombi yako wapi? Bali kuna siasa. Na ukiona mtu ameacha maombi, amezitegemea njia zake mwenyewe. Tunahitaji tutegemee njia za nani? Za Mungu. Kwa hiyo mtu aliyepoteza maombi amepoteza njia za Mungu. Huyu mama alipoteza njia za Mungu. Alipoona majaribu yamekuwa makubwa, akapoteza imani. Akaona huyu mzee amepitwa na wakati, akaona huyu mzee hakuitwa, akaona huyu mzee hafai. Kama wewe unavyoona wokovu, pengine ulikosea kuokoka. Kama ningeokoka, kwa nini napita hapa? Kwani kama ningeokoka, kwa nini mimi nadaiwa hapa? Kama nimeokoka, mbona nimelala njaa? Kama nimeokoka, yaani mpaka unafika hatua ya kukata tamaa. Hello. Mwambie jirani yako, Mungu anakupima na hizo mali ulizo nazo. Mungu anakupima na ile kiburi ulicho nacho. Mungu anakupima na ule utajiri ulio nao. Mungu anakupima na ile elimu ulio nayo. Mungu anakupima. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji kugundua, lazima tunaposema ya kwamba tunahitaji kukaa na Mungu, haya ni mambo muhimu kuyazingatia kwa nyakati hizi tulizonazo. Mwambie jirani yako, kwa nyakati hizi tulizonazo.
Muhimu ili Mungu aweke ulinzi kwetu na mazingira yetu, lazima haya mambo uyajue. Lazima uyatambue. Usipoyatambua, imani yako itatindika, na imani yako ikitindika, maana yake tatizo linakuwa kubwa kuliko ile mwanzo. Imani yako ikishuka, mambo yanakuwa magumu kuliko mwanzo. Mwambie jirani yako, mchungaji unamuelewa pale? Amesema angalia, andika hii point. Kila kinachokuhusu kipo kwenye ajenda ya shetani. Kila kinachokuhusu. Angalia, kila kilichokuwa kinamuhusu Ayubu kilikuwa kwenye ajenda ya nani? Ya shetani. Kila kinachokuhusu shetani anakijua. Lazima uwe na ufahamu. Sio lazima Ayubu alikuwa sio mwombaji, alikuwa mwombaji sana, lakini aligundua mbinu. Aligundua nini? Mbinu. Yohana 17:11, 19. Kila lakini Mungu ameweka ulinzi. Kila kinachokuhusu kipo kwenye ajenda ya shetani. Lakini sema lakini. Nasikia upande huu. Sema lakini. Rudia tena. Lakini Mungu ameweka ulinzi. Mungu aliweka ulinzi. Japo kila kitu kilikuwa kwenye mikono ya shetani cha Ayubu. Kila chochote cha Ayubu kilikuwa kwenye mikono ya shetani. Lakini Mungu aliweka ulinzi kwenye maisha ya Ayubu. Yohana 17:11 mpaka 19. Yohana 17 anzia mstari wa 11 mpaka 19. Usalama wako upo katika Bwana. Andika hiyo point. Usalama wako upo katika Bwana. Ndio maana mali zisikuchanganye. Kama una fedha, hayo ni makaratasi yasikuchanganye. Unaweza ukachana ukachana, ni makaratasi. Hii fedha ni makaratasi, hayanisumbui. Ayubu aligundua hii mifugo ni vitu vya kupita, havinisumbui. Ulinzi wetu upo katika nini? Katika Bwana. Japo Ayubu alipita. Yohana 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka 19.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Bali mimi simo wapi?
Ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa hawa, ili wawe pamoja kama sisi tulivyo.
Uwalinde hawa.
Ndipo nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Velo.
Nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa unachopasa kujua, usalama wako upo katika Bwana. Usipotambua unaweza ukakosa ulinzi. Mwambie jirani yako, usipotambua utakosa ulinzi. Ulinzi wako upo katika Bwana. Haijalishi unaumwa, haijalishi umepigwa, haijalishi wameondoa kinara, haijalishi huwezi kuomba, lakini ulinzi wako uko katika Bwana. Mtume anatuambia haya maneno Yohana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Ili Mungu alete ulinzi mahali, lazima mambo yafanyike. Kuna mambo yanapasa yafanyike.
Amina.
Ili Mungu alete nini? Ulinzi mahali. Kuna watu muhimu wanapasa wawepo.
Amina.
Na hao watu namba moja wanaitwa waombaji. Halo. Ili Mungu alete ulinzi, nisikilize mama. Ili Mungu alete Wangapi waombaji? Mikono miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, nane, tisa. Watu wote unatakiwa uwe mwombaji. Halo. Sema mambo ya kuzingatia. Inawezekana hizi ni nyakati za mwisho. Wakati Mungu ananifundisha hili somo, nimekaa kwenye maombi siku 7. Na nilishawafundisha siku 7 ni za kuandaa ibada. Usiandae ibada wakati unakimbia madhabahuni. Si wachungaji, Mungu atusaidie. Unakuwa na mambo mengi, unatafuta kamstari kamoja unakakalia ndio unakimbia madhabahuni kuhubiri. Inatakiwa ibada inaandaliwa ndani ya siku 7. Ukijitakasa, ukiomba, ukimsihi Mungu, ukiomba neema ya Mungu, kuombea mioyo ya watu. Shetani nimekwambia anaondoa ulinzi, ila Mungu analeta nini? Hebu rudia hapo kapoint. Mungu analeta nini? Ulinzi. Na ili ulinzi uwepo mahali, mtu muhimu anaitwa nani? Sema muombaji. Mungu anahitaji mlinzi wa kulinda nyumba yake. Mungu anahitaji mlinzi wa kulinda taifa lake. Shetani anahitaji mtu na Mungu anahitaji mtu. Sasa mtu anayetakiwa kwenye nyumba ya Mungu au kwenye familia, cha kwanza anaitwa muombaji. Sioni mnaandika, mtanichanganya. Baadaye tarudi kwenye notes. Bwana Yesu atusaidie. Muombaji. Hosea 9 mstari wa 8. Hosea 9 mstari wa 8. Mungu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi. Mungu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi. Kufanya kazi naye. Mungu anahitaji mtu wa kufanya kazi naye. Kitabu cha Hosea. Naomba nisomee mtumishi hapo chacha. Hosea 9 mstari wa 8. Hosea 9 mstari wa 8. Hosea 9 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema.
Hosea 9 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, Efraim alikuwa mlinzi pamoja na Mungu.
Ndiyo. Sema Efraim.
Efraim.
Mungu akupe Efraim wako.
Amina.
Kama wewe ni mtumishi, Mungu akuinulie nani?
Mwimbaji.
Rudia tena. Hawajasikia. Soma tena.
Efraim alikuwa mlinzi pamoja, alikuwa mlinzi kulinda.
Sema alikuwa mlinzi. Kazi ya mlinzi ni nini? Tuseme mlinzi tu wa kawaida. Kazi ya mlinzi ni kuweka nini?
Mlinzi.
Usalama. Maana yake kama nina duka, nikikuta lile duka limevunjwa, wameiba, cha kwanza anayekamatwa ni nani?
Mlinzi.
Kwa hiyo mtu muhimu sana ni nani? Mtu muhimu sana ni nani? Mlinzi. Wewe unasema mlinzi ndio mwenye nguvu. Wewe ni mdhaifu, kwa nini unaweka mlinzi? Wewe kama wewe una bouncer, kama wewe una nguvu, kwa nini kwenye nyumba yako unaweka mlinzi? Hivi ulishajiuliza hapo kaswali? Halo? Wewe unajitosheleza bwana. Kwa nini unaweka mlinzi pale? Tena ameshika na mtutu. Mwingine mlinzi ameshika nini? Rungu. Anakulinda wewe. Mwenye nguvu ni nani? Halo? Martha, mwenye nguvu ni nani? Kwa nini awe mlinzi? Halo? Ndio maana jifunze kuwaheshimu wasichana wa kazi. Msichana wa kazi anaweza akaamua maisha yako uishi. Msichana wa kazi anaweza akaamua maisha yako uondoke. Uongo kweli? Unaamka saa 12 umeenda kwenye kazi, unamwachia watoto, unamwachia nyumba. Dada utapika wali maharage. Dada watoto wakija waogeshe. Dada utanitandikia kitanda changu. Yaani wewe ulale na mume wako, alafu msichana atandike kitanda. Message badilika.
Semina inakuja kesho kutwa. Mhubiri anatoka Morogoro. Unasikia? Anatoka Morogoro. Pigia Yesu makofi. Ni za kukuandaa wewe. Lazima uwe na mipaka. Watu wengi wameharibu ndoa zao kwa mikono yao. Anasema Efraim ni mlinzi kwenye nyumba ya nani? Soma mtumishi. Soma hapo. Soma hapo kwenye Hosea 9 hapo nani?
Efraim mlinzi pamoja na Mungu wake.
Ehe.
Na huyo nabii mtego wa mwindaji ndege huu katika njia zake zote.
Ehe.
Katika nyumba ya Mungu wake umo uadui.
Ehe.
Wamejaribu kama katika siku za Gibea.
Ehe.
Ataukumbuka uovu wao, atazilipiza dhambi zao.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya huyu mtu alikuwa Efraim, alikuwa ni muombaji. Na ndio maana shetani akitaka kukumaliza atakuondolea walinzi. Walinzi kibibilia wanaitwa waombaji. Leo hii shetani amepiga waombaji, ameweka waombewaji. Hakuna Biblia inaniambia waombewaji, lakini kuna kuomba. Kwani shetani ametengeneza kaka mfumo? Yaani hakuna anayetaka kuomba, kusimama kwenye nafasi ya kuomba. Kila mmoja anataka kuombewa tu, kuombewa tu, mimi naenda kuombewa. Unamwambia unaenda wapi? Nakimbia kuombewa. Yaani hakuna anayelipa gharama ya maombi. Na haka kamfumo kamekuja kuleta kitu kinaitwa uharibifu. Kila mmoja anahitaji kuombewa. Hakuna ambaye anasimama yeye akawa mlinzi ili kuzuia hii vita isipite. Halo? Unanielewa au nimekuvuruga? Huku mnanielewa au nimewavuruga? Mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mlinzi. Mlinzi. Mungu akitaka kulinda anahitaji Efraim ili akae kwenye ulinzi, yaani maombi. Mungu akitaka kufanya jambo ndani ya kanisa, Mungu akitaka kufanya jambo ndani ya familia yako, atamhitaji Efraim ambaye ni muombaji, atamhitaji Ana, atamhitaji Esther, atamhitaji sui nani, ili akae kwenye nini? Maombi. Na yale maombi yakazae nini? Matunda. Leo hii maombi hayana matunda kwa sababu gani? Hatuna muda wa kuwatamia. Baba, nusu saa umetoka kwenye maombi. Alafu unataka kitu kizaliwe. Hakuna kitu kitazaliwa. Leo ni kuku huyu hapa. Anatakiwa alalie siku 21. Akilalia siku 10 kuna kitu kinazaliwa. Halo, naongea na waombaji walinzi. Najua ukishagusana kwenye waombaji ni vita. Shetani anajua. Angalia alivyopambana na Ayubu. Kama sio ulinzi wa Mungu, Ayubu angeondoka. Wachungaji wangapi wamefia vitani? Hakuna kitu kiliniuma. Nabii mmoja yuko hapo Kia, ndio alikuwa amechipuka. Kanisa lina miaka 2, ana watu tengenezea cha kumtengenezea. Siku hiyo akaona unabii akiwa madhabahuni, akatoa unabii akasema, usiku wa manane amepambana na watu wanamrushia vitu vya njano, wanampiga na yeye anawapiga, wanampiga na yeye anawapiga. Anatoa unabii, waombaji wakainama, wakaangaliana, wakacheka. Ndio maana jifunze kuomba, usiseme fulani ananiombea, utakufa wewe. Wanakuombea, hata kujiombea hapa. Yeye mwenyewe hawezi kujiombea, atakuombea wewe. Mwambie jirani yako jifunze kuomba ili uweke ulinzi. Hayo ni mambo muhimu ya kuzingatia. Akawapa unabii wa pili, akasema jamani, nikiwa kanisani nimeona mtu kanisani hapa amevunjika kama glasi. Akasema nimeona kitu kimefanya. Alipowapa taarifa wakaangaliana. Ametoa unabii siku ya Mmoja ni wa hapa Boma. Yule alifia pale, yeye ameenda kufia wapi? KCMC. Wakati wanagaragara, mimi sauti ikaniambia hivi, kabla huyu mchungaji hajafa, kuna sauti ilitoka, kuna unabii ulitoka. Nikamwita muombaji mmoja, nikamwambia njoo. Kaambia mbona hawa wanazimia zimia? Akasema ni waombaji, sijui. Nikamwambia waombaji nini? Nikamwambia kwani huyu mchungaji amekufa kama kufa? Hakuna unabii umepita? Mbona naona kuna unabii ulipita? Akasema ni kweli, mtu nabii alisimama madhabahuni akasema usiku alikuwa anapambana na watu wanaviswa na watu hawako kwenye nafasi zao. Angalia, nabii amekufa, ameshindwa na vita. Nabii akitoa neno, kazi ya kutoa neno ni waombaji walishughulikie. Waombaji wanapaswa wakae na mtutu saa yote, wakati unaofaa na usiofaa. Sasa wanaambiwa wanaenda kula mandazi, wanaambiwa wanaenda kula ugali. Mwombaji sio mlaji. Hiyo sio, sina mapenzi hapo. Mwombaji hajui kitanda, mwombaji hajui kitanda, mwombaji hajui ugali. Mwombaji anakaa kwenye nafasi yake. Jamaa tukamzika. Siku tunamzika kwenye chama cha umoja wa wachungaji, mmoja akachukua maiki akasema, Mungu atusamehe. Kwa sababu gani? Kamanda amefia vitani na amekufa, tuliosababisha ni sisi makamanda wenzake, hatukuwa na umoja. Huyo bora alitubu, alijielewa. Leo hii wachungaji wangapi wanafia vitani na walinzi wapo? Halo, lazima ujielewe wewe nani. Mambo muhimu ya kuzingatia ili kuweka ulinzi. Mungu haweki ulinzi holela holela. Mungu akitaka kufanya jambo anainua walinzi wasimame kwenye zamu yao, na mtu mmoja aseme amina. Lazima usimame kwenye zamu. Kama umepewa nafasi ya wewe mwombaji, lazima ujielewe. Yeremia anasema niitieni wanawake waombolezaji, tena wale wastadi. Maana yake hao watu walikuwa wanajulikana mahali, sio kila mmoja ni mwombaji. Hello?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama unanielewa nyanyua mkono namna hii.
Amen.
Yeremia aliongea siri, kaniitieni wanawake wanaojua, maana yake wengine hawajui. Wanaojua, maana yake wengine hawako tayari. Wanaoelewa nafasi zao waje waomboleze ili mauti itoke madirishani, na wawafundishe mabinti zao kuomboleza. Leo hii tunawafundisha nini watoto wetu? Mwangalie huyo mtoto uliye naye, umemfundisha nini? Tuna semina ya mama tarehe 25 Na mabinti zetu uwafundishe, maana yake usipomfundisha hataweza kufanya unachokitaka. Usipomfundisha hapatakuwa na nini? Na mafanikio. Yeremia alijua hawa watu wanapatikana mahali, sio leo anaenda kuzoa. No, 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 no. Na muombaji lazima awe msiri. Leo hii kanisa limeshindwa kukua kwa sababu waombaji wanatoa siri za Mungu. Anasema mmejaliwa kuzijua siri, maana yake sio kila siri anapewa mtu. Muombaji ni mtunza nidhamu, muombaji ni mweka siri za mbingu. Kuna jambo Mungu alikusemesha hata nje hupasi kulisema, na kanisa liseme amina. Leo Mungu akusaidie. Walinzi wako wapi? Mwambie jirani yako, walinzi wako wapi? Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7. Vitu vyote vya kimungu vinahitaji ulinzi. Andika hiyo point. Vitu vyote vya kimungu vinahitaji ulinzi. Ukiona una vita kubwa, ujue umebeba vitu vya thamani. Karabaso. Nimesemaje? Nisikilize, acha kuandika. Nimesemaje? Umebeba vitu vya thamani. Hiyo vita ili kufikie lazima ipambane na vile vitu ulivyo navyo. Ili Ayubu afikiwe, Maana anasema atapigwa mchungaji na kondoo watakosa malisho. Anaanza kupambana na kitu cha thamani, anaanza kupambana na ile nguvu inayodhibiti ufalme wa giza usitende kazi. Unajua shetani ana shida na muombaji ambaye haleti madhara kwenye kambi yake. Shetani ana shida na mtu anayeleta madhara kwenye kambi ya nani? Ya adui. Ndio maana sio muombaji kawaida, sio muombaji nyanya, sio muombaji wa kulalamika. No. Kuna waombaji wengine wanaomba ili walipwe, atakaye kulipa ni Mungu. Hello. Ni rahisi paka kuchezea majivu, lakini ni ngumu sana paka kuchezea moto. Kuchezea kwenye mafiga ya moto ni ngumu sana, lakini ni rahisi sana paka kuingia kwenye mafiga akachezea majivu. Ulete madhara kwenye kambi ya shetani. Leo kazi ya Mungu haiendi. Leo manabii wa uongo wanainuka kwa sababu wa ukweli wamelala. Roho ya usingizi. Nasema fulani nabii wa uongo, si upige hiyo roho. Waombaji sio wana maamuzi. Mtalishwa mpaka makukuu, mtalishwa mpaka makande, mtalishwa vitu vya ajabu. Wataingia wengi wa kiboko ya kichawi, wataingia. Chakula. Nakwambia Mungu ameniambia ugali unakula alafu unapata upako. Nakuta ile ugali limesongwa likubwa, kila mtu anakula kipande. Wengine wanakula majani. Ukila majani unapata ustawi, unakuta watu wanakula majani tu, wanakula, wanakula, na hata wachambuaji. Jamani, vipo havipo? Wewe lala, acha kuomba. Na umeambiwa wewe ni nani? Ara, nisomee hilo neno haraka. Nataka walinzi wasimame kwenye zamu yao, hawalali mchana wala usiku, masaa yote wako macho. Inawezekana umelala kimwili, lakini kiroho uko macho. Ukiona vita ni kubwa imekulemea, inahitaji muombaji ambaye yuko tayari. Mwambie jirani yako, lala na viatu.
Haleluya.
Uko tayari? Isaya 62 mstari wa 6 mzee. Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Neno la Bwana linasema, nimekuweka walinzi
Inasema nimeweka walinzi. Mungu ana tabia ya kuweka walinzi kila section.
juu
Kwa nini benki unakuta mtu ameshika bunduki analinda nini?
fedha.
Sema pesa.
Fedha.
Magereza unakutaga walinzi ama walinzi? Kwa nini wapo?
Wapo wanalinda.
Ili wasifanye nini? Tunaenda sawa sawa. Tunaenda wapi? Sawa sawa. Kama unagundua ya kwamba benki wanaweka walinzi, kama unagundua magereza wanaweka walinzi, kama unagundua ya kwamba chochote kampuni kubwa inaweka walinzi, na unajua kazi ya mlinzi ni nini na kwa nini waweke walinzi, utasimama kwenye zamu yako.
Amina.
Nimeweka walinzi. Walinzi kibibilia wanaitwa nini?
Waombaji.
Sijifariji mtumishi. Sasa mimi naombewa, nina kikundi watu 100. Chungulia rohoni. Inawezekana kwenye 100 una huyu au na yeye amelala usingizi. Kamuulize Yesu. Yesu mwenyewe ni mpa shida. Ameenda na kina Petro kuomba, amewaacha mahali, anawaambia sasa ombeni. Na kuomba lazima muombe lisaa hili. Alafu jamaa akajitenga, akakaa pembeni na yeye akaenda kuomba. Kapiga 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 kapiga. Wakati anaomba anaomba mpaka umeshuka. Anasikia mbona kimya? Ulimwengu wake wa roho usomi. Akasema ngoja nikawachungulie wale wanafunzi. Kurudi. Hey, akaja akachungulia. Ananyata, ananyata. Akakuta watu wanafanya. Hello Petro. Petro. Eh? Umeona? Alimwambia. Eh? Kwani mlikuja kula? Mwambie jirani yako unalalaga wewe? Anakwambia anakoroma.
Ya maombi. Bado na marafiki au wamepungua? Mungu akusaidie kunipenda, kwa sababu siwezi kukufundisha kitu ambacho sina. Maisha yangu, mama yangu alipokuja akaniona, alipiga ukunga. Mtoto wangu anaumwa. Nini mama? Sasa ni nini umekuwa hivi? Nini? Protokoli wangu hapa yupo, angekuwepo mngemwona. Pande. Mimi ni mnene kuzidi yule sasa. Nikilala usingizi kama wa kwake. Allah. Mama alilia. Nikamwambia mama, hamna, nafanya kazi ya Mungu. Kwani kazi ya Mungu ndio uwe hivi? Kwani kazi ya Mungu ndio ikukate mwili? Akasema no, unaumwa. Nikamwambia sio mimi niko sawa. Halo. Naongea na muombaji kama mlinzi. Naongea na mtu aliyeshika silaha. Naongea anayejua nafasi yake. Kaambia mama, mimi najielewa. Wakati Mungu ananiponya, aliniambia kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji, na mtu aseme amina. Muombaji ali ovyo ovyo. Ukiona muombaji anayekula kula, unajua huyo ni aliyeacha bunduki. Ni mlinzi ambaye hana nini? Hata rungu hana. Mwambie jirani yako, wewe una rungu wewe?
Bwana Mungu.
Nimeweka walinzi. Kazi ya walinzi ni kufanya nini? Soma maliza.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana.
Ehe. Hawatanyamaza. Mwambie kinachokufanya unyamaze wewe ni nini? Kuna mtu kule anatakiwa apone kwa ajili ya maombi yako.
Amina.
Lazima ugundue kama umewekwa wewe ni mlinzi, maana yake umeaminiwa.
Amina.
Na Mungu akija kuhukumu, aanziaje kwa washirika? Anaanzia kwenye madhabahu. Anaanzia wapi? Ndio kanuni ya Mungu. Anaanzia huko kwa watakatifu. Ndiko anapoanza kuwasha kiboko. Ndio maana Haruni anaambiwa chochea moto usifanye nini?
Sisi
Moto ukizima paka anakuja kulala madhabahuni. Na mtu mmoja aliniambia, mchungaji, kanisani kwangu wanalalaga mbwa. Nikasema mbwa kabisa? Akasema mbwa. Nimeshawafukuza wale mbwa watoki. Nilikung'uta masikio. Nikamwambia sasa tuweke semina ya wiki hii, wale mbwa watakanyaga pale. Najua alinichukia. Alinichukia sikumuona tena. Kuna watumishi wa Mungu hutaki hizi taabu. Eti ukeshe, eti uombe, eti ufunge, uende milimani. Mwingine aliniambia Yesu alishatumalizia kule milimani. Najua watu mmeishwa makufuru nyie. Hii zunguka zunguka hii. Unaambiwa hakuna maombi ya toba na rehema. Pengine ukienda wanakuambia hakuna kukesha. Pengine ukienda wanasema hakuna kuomba hapa. Hapa ni matamko tu. Pokea, pokea. Najua wachungaji tunapata shida kufundisha. Kwa sababu gani? Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Inawezekana msingi wako umeshaharibika. Hata hapo unasema piga piga haraka tumalize. Mbona tunachelewa? Unabii saa ngapi? Mwambie jirani yako nabii tayari. Mwambie nabii tayari. Mwambie maombi tayari.
maombi tayari.
Kuna wengine wanasema nitaenda nitegee tu mchungaji ameanza kuombea. Tumeshaombea. Wangapi wameona tumeombea? Tunaona kanisa zima. Kwa hiyo wewe ulikuja wa mwisho, imekula kwako. Hapo unakula neno, unakuza ufahamu. Na wengine ameambiwa kabisa, upasi kwenda kufundishwa. Mimi siwezi kuhubiri utakatifu. Utakatifu ni wa watu wengine, mimi siwezi. Mungu. Hebu shika mdomo, sema Mungu, tunaenda wapi? Mungu turehemu. Mungu tuponye. Mungu tusamehe.
Waombaji, nimeweka walinzi. Kazi ya hao walinzi ni kuomba madhara yasiingie. Madhara yakiingia, mnakamata walinzi. Mmesikia hiyo waombaji? Madhara yakiingia tunakamata nini? Baba uko hapa, ukiona madhara yameingia nyumbani kwako, kamata huyo mlinzi. Si wewe mama umeambiwa ni nani?
Mlinzi.
Umlinde huyo nani?
Mume wako.
Eh? Huyo baba. Wewe ndio mlinzi wake. Usinyamaze usiku na mchana, lakini unamlinda kwa nini? Kwa maombi, kwa maneno. Maneno. Malizia kusoma Bwana. Nataka tukapige fire.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana,
Enyi mwenye kumkumbusha Bwana, msiwe na ukimya.
msiwe kimya, Wala msimwache akae kimya.
Kuna watu wamekata tamaa, waombi tena. Unajua akienda kulala, Roho Mtakatifu, damu ya Yesu inifunike kwa damu ya Yesu. Amen. Na blanketi juu ki anakoroma kuanzia saa 3 watoto wamelala, anaamka saa 4. Dada, niwekee maji ya kuoga. Huyo ni mlinzi huyo. Mwambie jirani yako shindwa. Yaani watoto wanalala saa 2 na wewe mlinzi unalala saa 2. Madhara yameingia hujui, madhara yametoka hujui, yaani chochote hujui, na umeambiwa usinyamaze usiku wala mchana. Inawezekana umelala lakini kiroho hujalala. Huu mwili umepewa nafasi ya kupumzika. Halo, unapumzika lakini rohoni unanena rikakaka rakasakata yekelebobo rinda la mahanda yeketila mando yakarama soto rimondi la mahanda. Baba rabosaya, usiruhusu adui akaingia, usiruhusu adui akaharibu. Baba angalia uzao, Baba angalia watoto. Rika mando robosaya yekelelelele, kumbuka kazi yako. Leo kuna wakati wa kuombea kazi. Eti waombaji, nione waombaji wanaanza kupungua, wanaanza kupungua. Nikija kumaliza hamna hata huyu. Mungu atusaidie. Sema walinzi hawapaswi kulala. Amen. Amen. Ukiona kusudi la Mungu limekwama, ujue walinzi ndio wamekwamisha. Awao. Naomba ukaandika hapo ka point, kwa sababu kuna wakati tutawabana walinzi. Wewe, kwa nini hapo mambo yabadiliki? Eh? Kwa nini hatua isogee? Mlinzi ukikuta kitu kimeibiwa, anapigwa apigwe, anafungwa afungwe. Kuna watu wameshafungwa na wajui wamefungwa. Mungu atusaidie. Wakati nahubiri hapa, tengeneza, tengeneza. Pointi nyingine, usipoomba sana, jaribu linakuwa juu yako. Usipoomba sana, kuna waombaji wasanii. Niseme nisiseme? Kuna waombaji ba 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 ba, akimaliza sekunde kamaliza maombi. Hao wanaitwa waombaji wasanii. Sifikiri waigizaji wako huko na hapa wapo, lakini sio kanisa hili, sio nyie. Jumapili utawakuta wengi, lakini Jumatatu, Jumatano, Ijumaa utakuta mchungaji na watu wawili ndio wako wanaomba, wengine wako maofisini wanakimbizana na zile mali ambazo hazijawahi kusema leo tumeridhika basi. Ambia jirani yako unakimbizanaga na makaratasi. Alafu watu wananiangalia vibaya. Luka 16:19. Wewe unaniangalia vibaya. Najua ukisema maombi ni umetangaza arabibu. Na nikimaliza napita mlango unaojua mimi, nanipiga mawe. Sababu gani? Nimekupa mzigo mzito. Soma hiyo, wanaokimbizana na mali. Uangalie huyo tajiri kilichomkuta.
Luka 16 mstari wa 19.
Anasema
Neno la Bwana linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
alikuwepo mtu mmoja tajiri,
alivaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
ndiyo, ndiyo, anakula kwa anasa,
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
na masikini mmoja jina lake Lazaro
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
anaweka malangoni kula nini?
Ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo
Ana vidonda vingi. Alikuwa anakula makombo kwa tajiri.
yaliyoanguka mezani pa yule tajiri.
Oh yes.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Ndiyo.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika
Akachukuliwa na malaika kwenda wapi?
mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Kifuani kwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Na tajiri akafa, akazikwa,
akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake
akajikuta yuko wapi? Hawa ni watu wawili waliishi duniani, lakini kuna umilele.
alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali
Akamwona Ibrahimu kwa mbali. Angalia, huyu tajiri yuko kuzimu, lakini kwa mbali kumewekwa bonde.
na Lazaro
Yule tajiri akachungulia, akamwona Ibrahim, lakini katikati ya Ibrahim kwenye kifua chake kuna nani?
alimuona Lazaro kifuani mwake,
Lazaro kifuani mwake.
akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie." Mtume Lazaro. Jamani, huyu mtu ni mjinga kabisa. Yaani anafikiri yuko alipokuwa anamtumikisha Lazaro duniani, anafikiri hata kule mbinguni au kule kuzimu atamtumikisha. Unaona haya maisha? Yaani tajiri ana kiburi hujawahi ona. Ni bora utajiri wako uwe na Yesu. Ukiwa na utajiri bila Yesu, angalia kinachokutokea. Akasema mtume Lazaro afanye nini? Soma.
achovye kidole chake
Achove kidole chake kwenye maji, aje aniburudishe.
majini, auburudishe ulimi wangu,
Jamani, kuna moto wa umilele kuzimu.
kwa sababu ninateswa na moto huu.
Kwa sababu ninateswa na moto huu.
Ibrahim akasema, mwanangu,
Ibrahim akasema, mwanangu,
kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako yote,
ulipokea mema katika maisha yako yote,
na Lazaro ndivyo alipata mabaya,
na Lazaro aliteseka akiwa huko duniani,
na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa,
na sasa yeye yuko hapa anafanya nini?
anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa,
Na zaidi ya hayo, limewekwa shimo kubwa,
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
wasiweze, wasivuke kuja kwenu.
Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
Akasema basi, Baba, nakuomba umtume hata kwa baba yangu.
kwa kuwa ninao ndugu watano.
Kuna ndugu wangapi?
Watano.
Sikiliza, huyu ni tajiri, ameshaambiwa hivi, wewe ni wa kuzimu, na ameshaona ule moto unapomtesa. Alichonisikitisha mpaka akasema hivi, Lazaro akiwa duniani aliishi maisha ya mateso, lakini wewe uliishi maisha ya anasa. Hiki unachokiona ni matunda ya ulivyokuwa duniani huku kwenye moto. Lakini akasema basi mtume Lazaro aende kwa ndugu zangu watano. Wanaitwa wakina nani? Soma.
Kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wasije wao pia wakafika
Wa ndugu watano, ili na wao wasije wakafika kwenye ule moto.
mahali pa mateso.
Kuna wakati unasikia injili hii unaona ni ya washamba. Halo? Angalia, huyu ni tajiri. Kuna wakati unasikia injili unasema hao wamepitwa na wakati. Kuna wakati unapita kanisa kama kinyesi. Yaani ukiona kanisa unaliona kama kinyesi. Kuna wakati unapita unaona hawa watu wana shida. Angalia hata kusifu kwa tajiri. Angalia kuomba Kuna ndugu zako, kuna ndugu zako.
Amina.
Umeshawaambia habari za Yesu? Hujawaambia. Kama hujawaambia, nenda kawaambie.
Amina.
Kuna moto. Angalia huyu tajiri alipoona moto umekuwa mkali, akasema mwambie aende awaambie ndugu zangu wasije huku, kwa sababu mateso nilionayo sio ya kawaida. Malizia kusoma.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia
Wasipowasikia, Mungu atatuma wachungaji watakuletea injili kama hii ya umilele. Usiposikia utaenda motoni.
Musa na manabii,
Musa ni nabii. Maana yake nini? Huyu tajiri akiwa duniani alihubiriwa, hakusikia.
Hakusikia.
Hakusikia. Mambo ya Mungu alikuwa anayapuuzia. Mambo ya Mungu alikuwa anayadharau. Mambo ya kwenda kanisani alikuwa anaona amepoteza muda. Lakini angalia, anataka akaishi umilele. Mtu huwa hafi. Mtu huwa hafi. Nimesemaje? Mtu anakufa manyama, roho yake kuna mahali inaenda.
Mtu wa
Inaweza ikaenda Mangoje au ikaenda kuzimu. Kuna mtu anani?
Amina.
Mangoje, maana yake watakatifu parapanda ikilia watanyanyuliwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo huyu yuko kwenye mateso, anaona yale mateso aliyoyapitia, bora na ndugu zake wakaambiwe mapema wawasikilize Musa, kwa sababu Musa alikuwa ni nabii. Asipowasikiliza wataenda jehanamu kwenye moto. Malizia mtumishi.
Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Mwisho.
Bwana Yesu atusaidie. Unaona huyu tajiri, sisi tunaosumbuka na mambo ya dunia, ngoja nikwambie, sio vizuri kufa maskini na sio vizuri kufa ukiwa tajiri alafu hauna Yesu. Angalia huyu ni tajiri amekufa, lakini hana Yesu. Alipokufa hana Yesu, akaenda wapi? Motoni, kuzimu. Angalia alipofika kuzimu, akamwona yule Ibrahimu masikini, Lazaro maskini, akamkumbuka, huyu si alikuwa anakula kwangu, mbona leo hii yuko kwenye starehe, mbona yuko kwenye kifua cha Ibrahim? Akasema sasa, hebu njoo nipe hata maji kidogo. Maana yake huyu anaungua lakini haishi. Kuna wakati tunadharau mambo ya Mungu, tunayaona ya kawaida, lakini angalia umilele wako. Baada ya haya maisha utaenda kukaa wapi? Masikini alienda kukaa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Je, wewe unaenda kukaa kwenye kifua cha nani? Sio nzuri ukifa maskini, na sio nzuri ukiondoka baada ya haya maisha, kuondoka ukiwa tajiri ambaye hauna Yesu. Ala, Mungu atulie. Tunakimbizana na hizi mali, lakini hatukimbizani na mwenye mali. Ukiwa tajiri bila Yesu, yote ni kazi bure, yanafutika. Tunahitaji kutubu. Ala, sitafurahi sana. Inawezekana nisipotenda haki. Tunamwona Ibrahim ni mtenda haki, hata mali zilipoisha hakumkana Yesu. Alikaa kwenye kifua cha baba yetu Ibrahim. Mali za Ayubu zilirudishwa kama mchanga, kama mavumbi. Leo hii tunahitaji neema kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kutengeneza, kuangalia ni wapi tulikuwa ni walinzi lakini hatuendi sawa sawa. Tulikuwa ni walinzi lakini hatuko sahihi. Tulikuwa ni walinzi lakini tulilala. Nimekwambia watu wote ni waombaji. Usije ukamnyoshea kidole fulani. No, wote ni waombaji. Kama madhara yametokea kwenye familia, kama madhara yametokea ndani ya kanisa. Nasikitika siku moja, hapa sio mbali mjini, kuna mtumishi akafunga kanisa. Unajua walimtengenezea nini? Wakatuhumu mchungaji wao ametembea na binti aliyemwombea. Ngoja nikwambie, Shetani sasa hivi ameadvance sana kutengeneza manabii wa uongo kwenye makanisa ya kweli, kwenye watumishi wa kweli. Akaenda binti kuombewa, kaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, kamaliza mwezi, kamshika watatu. Ghafla fununu zikaanza kutokea kanisani. Mchungaji anatembea na fulani, anatembea na fulani, anatembea na fulani. Wazee wa kanisa wakamfuata yule mchungaji, wakamwambia, mchungaji, unasikitisha, unatembea na fulani na kanisa lote linajua. Mchungaji akasema, jamani, mimi analala mbele ya viongozi wake, analala anasema, mimi nina mke wangu, mimi mchungaji, kanisa ni kubwa zaidi ya hili. Wazee wakasema, wewe tembea na huyo binti, ametuonesha mpaka ushahidi. Akamwambia, basi naomba huo ushahidi, naomba huo ushahidi. Wakaleta message za kutengeneza. Wangapi mmeshapokea message za kutengeneza? Tuma kwenye namba hii. Kwa hiyo hiyo namba inakuwa ni sahihi. Si matapeli wanatengeneza. Angalieni nyie kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Wakamnyanyukia yule mchungaji. Wazee wamwelewi, vijana wamwelewi, wote wakawa kinyume nao. Mchungaji alipoenda usiku akamwambia Mungu, basi chukua roho yangu. Wakati anasema chukua roho yangu, shetani akadaka yale maneno. Ghafla mchungaji, ikawa Jumapili kama hivi, washirika wamekuja kanisani. Mchungaji akamwambia, jamani, naomba kila mmoja atoke, toka toka toka. Ondoka, simama. Simama, simama, simama. Akaondoa watu wote kanisani, alafu akafunga kanisa, akaenda nyumbani. Walinzi wako wapi? Mchungaji sio mbali jamani, ni hapa jiwe. Mchungaji amefunga kanisa na ameacha kuchunga. Amesema, Mungu, kama ni hivi, nivue vazi, niwe mshirika wa kawaida, yaani niwe mtu wa kawaida. Kwa hiyo nikagundua washirika wanaweza wakamfanya mchungaji akaenda kuzimu. Mnakumbuka habari za Musa? Musa ameenda kutafuta, ameenda majangwani, ameenda mapangoni, anaomba, analia, watu wafanikiwe, watu wainuliwe, watu waongezeke, watu wastawi, watu wapone. Analia na Mungu, anamwambia Mungu, nipe ramani hawa watu watafaidikaje? Wakati Musa amekaa kule siku 40, ngoja nikwambie, muombaji sahihi akikaa kwenye maombi, kama hajapata majibu aliyoenda kuomba, hatoki kwenye maombi. Sasa Musa amekaa siku 40, hawa watu wakaona Mungu wa Musa anachelewa, Mungu wa Musa hayupo, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Musa anarudi anashangaa, hata mke wake yuko anaabudu miungu, hata Haruni aliyemwachia madhabahu anaabudu miungu. Wote mnajua kilichotokea. Semaje? Kiwa kwenye maombi tunakuonesha Mungu amesema nini, na usiseme ya kwako. Mwambie jirani yako usiseme ya kwako, sababu utakosa majibu. Sasa niliona kama yebo yebo zinapanda juu zinarudi zina. Silete unabii hapa wa utapeli. Si mnamkumbuka yule nabii muongo? Matendo ya Mitume 16:16 alipiga unabii miaka yote ya uongo, miaka mingi, mpaka watumishi wa Mungu ole wao, mpaka wateule wanapata unabii wa uongo. Mimi ukileta unabii wa uongo na kufyangua. Alo, sema muombaji ni muonaji. Hebu soma vizuri, hajajielewa.
21:6.
Hebu sikiliza vizuri. Anasema
Neno nasema, maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonayo na ayatangaze.
Aonaye
Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, akijitahidi kusikiliza. Ndipo akalia kama simba, Ee Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana, na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu.
Sema ulinzi.
Ulinzi.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mlinzi huyu ni nini?
Kukaa kwenye zamu.
Hello. Kazi ya Sema kuzaa matunda. Sio mwombaji asiyezaa. Tunataka tujue Zakia, wewe ni mlinzi eh? Ndani ya ulinzi wako umezaa nini? Umezaa nini? Umeleta washirika wangapi? Ni riziki eh? Haya, umezaa nini? Halo. Ni Tresia eh? Umezaa nini kwenye ulinzi wako? Lazima mlinzi awe mchakataji, mzalishaji. Lazima ulinde na vitu vionekane. Muombaji lazima amuonaji aone message nzuri. Una neema mpya. Ndio maana wale waliowahi mmeona neema kubwa iliyotembea sana kwa ajili ya kunyanyua kile kipawa na karama. Adui akitaka kuweze atazima taa yako. Taa yako ni nini? Taa yako ni maombi. Angalia, Mungu anamtafuta Efraimu ili aweze kumbebesha jukumu. Efraimu alikuwa mwenye haki. Mungu akitaka kutumia kitu lazima atamuita mtu. Karamasatia. Kamata sadaka yako. Kuna vitu ambavyo huu ulinzi ni vitu muhimu sana. Ni vitu muhimu sana. Ni vitu muhimu sana. Ni vitu muhimu sana ambavyo nilikuwa nakufundisha ili Mungu akusaidie. Ni vitu muhimu kwa nyakati hizi za mwisho. Ni vitu muhimu sana. Mambo muhimu ili Mungu aweze kukulinda wewe na mazingira yako. Anahitaji mtu muombaji. Angalia adui alipopambana na mtu mmoja anaitwa Ayubu. Lakini Mungu alikuwa mlinzi juu yake. Mimi sijui ni jambo gani limeondoka kwako. Mimi sijui ni vitu gani vimeondoka kwako. Mungu anataka virejeshe. Ukiendelea kusoma habari za Ayubu, utaona Mungu alivyorudisha mali za Ayubu ni kama zilikuwa hazijawahi kuondoka tena, alirudisha mara zaidi. Yes. Shika sadaka.